Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
And I hope uko poa. Karibu sana kwenye Live Africa Media. Itakuwa mzuka sana kama utaamua kutonya siku kwenye page yetu ya Instagram @LiveAfricaMedia. Pia YouTube channel tunapatikana kama Live Africa Media. Share, comment pamoja kusubscribe ili wa kwanza kabisa kupata zile info zote ambazo zitakuwa zina headline kila kona, yani kiburudani, kijamii, kisiasa na nini, mambo yanakuwa ni mbanga mbanga, au sio? Naitwa Imani Msau Bwens DMA na leo niko na the biggest exclusive interview kutoka kwa my brother from another mother, anaitwa BELLE9, Belle 9, au napenda sana kumuita Mr. For You kwa sababu moja kati ya track ambayo amedropisha 2019 hii hapa inaitwa For You. Sasa mimi nimeamua kumbambikiza hilo jina au kumbless hilo jina Mr. For You. Karibu sana mzee.
Shukrani sana.
Mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
Mishe zinaendaje?
Mungu mwema, tunashukuru.
Kwanza leo uko Dodoma au sio? So kuna issue gani ambayo inaendelea?
Nilikuwa nimekuja kwa sababu nilikuwa natokea kwenye show Mwanza, then hapa pia kuna family yangu, kwa hiyo mara nyingi huwa nakuwa Dodoma hapa. Yeah man, kwa hiyo wakati niko hapa nikakutana na washikaji zangu ambao ni Rotten, wakanikutanisha na director ambaye amefanya kazi ya Moni. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu pia nilikuwa na project ya video.
For You ni moja kati ya track ambayo ni kubwa sana na umedropisha kipindi hichi hapa cha mwaka 2019, sio? Sasa ile location ilikuwa wapi mzee, kwa sababu sijaelewa kabisa eh?
Ile location ilikuwa South Africa, tulifanyia South Africa eh. By the time ilikuwa tumeenda kufanya video ya Give It To Me. Kwa hiyo tulifanya video mbili kule, tulifanya Give It To Me, tulifanya na For You pia. Yeah.
Moja kati ya combination ambayo mimi naielewa sana na nilikuwa nategemea inaweza ikawa kubwa sana ya kwako BELLE9 pamoja na G Nako G Wala Wala, umeona? Sasa sijaelewa kwa sababu moja kati ya track ambayo iliwatambulisha vizuri na ilifanya vizuri sana ni ile Maole. Ni track ambayo ilikuwa ni kali sana, ina bang sana maeneo tofauti tofauti, sio? Sasa sijajua hii combination yenu imekufa au imekaje kaje mzee?
Combination iko kama kawaida na kazi zipo na tulikuwa tumewaahidi watu tutatoa EP ya pamoja. Yeah man, kwa hiyo by the time tunafanya project mimi nilikuwa kwenye management, kwa hiyo ile project ilikuwa inasimamiwa na management. Yeah man, kwa sasa hivi nadhani labda mimi nitaongea naye G kama G person, tunaweza tukaiendeleza kama mwendelezo. Yeah.
Unahisi labda ni vigezo vipi ambavyo walitumia mashabiki mpaka leo hii sasa kukuita we ni King of R&B, umeona?
Nadhani kitu kikubwa ni kazi ambayo imefanyika kwa sababu profile huwa inajieleza mara nyingi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimekuwa kwa muda mrefu, lakini pia nimesha prove watu vitu zaidi ambavyo walikuwa wana expect, kwa sababu mara nyingi wasanii wa kuimba watu wanatarajia tu nyimbo za mapenzi, na pia unakuta kwenye utumiaji wa beats unakuwa ule ule, lakini mi nimeswitch switch mara nyingi. Lakini hicho ni kitu ambacho pia labda wao kwa vigezo vyao walivyovitumia wakaona basi na stahili, ukizingatia hata chorus nyingi za watu wa hip hop nimekuwa nikifanya na zinakwenda mbali. Kwa hiyo ni baraka za Mwenyezi Mungu, lakini pia wao wenyewe sijajua kitu gani special wamekiangalia, ila mimi ninachofahamu ni kwamba kazi ndio kitu ambacho kinaweza kutambulisha.
Watu wanashindwa kutambua kuwa Vitamin Music ni nini, ni AKA au ni kitu gani mzee?
Vitamin Music ni kampuni, lakini ilianza kama wimbo, kwa sababu mwanzo ilikuwa idea kwamba nilikuwa najaribu kutafsiri mziki naweza kufananisha na kitu gani. Nikaona chakula ni kitu ambacho unaweza ukala, mwisho wa siku unasikia tena hamu ya kula. Kwa hiyo mimi kwa mawazo yangu nikasema kwamba muziki ni kama vitamin. Yeah man, kwa hiyo ilianza kama wimbo, lakini baadaye nikaja kuisajili kabisa kama kampuni. Yeah.
Mziki wa sasa hivi tunaona umekuwa mgumu, haulipi. Kwako imekaaje mzee?
Labda ungeniambia, ungekuwa na sababu hata mbili tatu kwa nini haulipi, ningeweza kujibu.
Tukiangalia labda BASATA nini, ile kodi ambayo walikuwa wameiongeza kwa namna moja ama nyingine kwa wasanii, sasa wakawa wanaona da tunapiga show lakini pesa mingi inaingia kule, sisi hapa tunapata kichache na nini. So kwako wewe imekaaje?
Kwa upande wangu mimi naona kilichobadilika ni kwamba muziki umebadilika. Mazingira ya biashara yetu pia yamechange, kwa sababu mwanzo kulikuwa hakuna social network, sasa hivi ipo. Kwa hiyo demand imekuwa kubwa. Alafu watu wamekuwa wakipata wanapata mahitaji ya muziki on time. Yaani zamani ilikuwa lazima usome gazeti ndio ujue nani anatoa album, nani anatoa single, lazima usikize radio. Lakini siku hizi ukishakuwa na simu tu ni kama TV, gazeti na kila kitu. Kwa hiyo nadhani imekuwa ngumu kuwashawishi watu kwa sababu Watu wanaviona vitu vingi sana sasa hivi. Mtu unaweza tu kumfollow Chris Brown na ukaona anafanya nini, unajua. Kwa hiyo watu nadhani pia ile kucompare kwamba okay, American music industry inaenda hivi, African music industry inaenda hivi. Kwa hiyo watu hata kama wako sehemu wanataka kuona vitu ambavyo vinafanania na wasanii wanavyovifanya. Kwa hiyo changamoto kubwa nadhani iko hapo kwenye ushawishi, kwa sababu watu wanaviona vitu vikubwa sana na kila mtu anafikiria kwamba vinawezekana kwa mtu yoyote, na of course inawezekana kwa sababu wote tunapita katika njia moja, lakini kila mtu ana target zake tofauti na skills ambazo anatumia ili kuweza kufikisha ule ujumbe ambao anataka kufikisha.
Baadhi ya video vixen ni wanalalamika sana kwa wasanii. Wasanii hawalipi vile ambavyo mnakuwa mnakubaliana na nini. So kwa upande wako hii imekaaje hii?
Mimi sijawahi kulalamikiwa na video vixen tokea nimeanza kazi yangu, na bahati nzuri mara nyingi napokea request nyingi sana za watu I mean vixen kutaka kufanya kazi na mimi. Yeah, kwa hiyo mimi kwenye list ya watu hao sipo. Yeah.
Kwenye page yako ya Instagram nimeona kuna baadhi ya post ambazo zimefutwa. So hii imekaaje mzee?
Mimi napenda kubadilisha vitu ambavyo naona kama havina msingi. Kwa mfano labda nimekuwish birthday wewe hapo, yaani wiki 3 au kama post inaendelea kuwepo, kwa sababu gani? Unajua? Au labda nimetumiwa kazi labda na msanii mwenzangu imetoka mwezi mzima, hiyo post inabaki hapo kwa issue gani? Kwa hiyo huwa nabadilisha, napunguza post ili kuifanya page ionekane na muonekano mwingine time after time. Yeah.
BELLE9 ni moja kati ya msanii ambaye atumii sana page ya Instagram kama especially kupush ngoma na nini. Sasa hii kwako imekaaje? Kwa sababu sisi tunategemea kwa Instagram ina nguvu kubwa sana, especially kwa wasanii kupush ngoma kwa namna moja ama nyingine.
Mimi tu person jinsi nilivyo, yani naweza nikakata miaka 2 nisiposti. Yani ningekuwa sio msanii kiukweli, yani mambo ya social network na nini sio vitu ambavyo yani ni sina hobby navyo tuseme, lakini biashara yangu inafanya lazima ni deal navyo kwa sababu ndo ulimwengu unaelekea huko. Kwa hiyo yani si unajua kila mtu yuko jinsi alivyo. Kwa hiyo mimi ndo niko tu hivyo. Yeah.
Kwenye track yako hii hapa ya For You ambayo umedropisha kipindi hichi hapa cha mwaka 2019, kuna mikato ambayo ulikuwa unatembea nayo na nini, umeona? Ni mistari fulani hivi. Ulikuwa umeandika kwako sina kamba, umeninyonga kwa mahaba wa kutuliza zikipanda shaulini kwa kitanda. So hii ulikuwa unamaanisha nini mzee?
Hujaelewa baba?
Sijaelewa kabisa, ndio maana nimekuuliza.
Okay, ni tafsida ambazo zinatumika kwa sababu kwenye mapenzi kuna vitu vingi. Unajua mapenzi ni mada ambayo tukianza kuiongea hapa sasa hivi hata kumaliza inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kuna vitu unaweza ukaviongea lakini katika lugha ambayo inaweza ikawa kidogo imejificha ili kutengeneza mazingira kwamba umetumia akili, umetumia muda, lakini pia umetumia sanaa kufikisha ujumbe fulani. Sio kila kitu unaweza ukaki address kama kilivyo. Tumeona watu wengi wanaathirika na BASATA kwa sababu ya vitu kama hivyo. Yeah, kwa hiyo mimi napenda kutumia tafsida kwenye maneno ambayo naona nataka kuyawasilisha lakini ana ukakasi. Yeah, so hizo ni tafsida.
Toka umeanza kufanya mziki kwa namna moja ama nyingine, kuna track ambazo nyingi umezitoa, sio? Na track ya mwisho tunajua kuwa ni For You ya mwaka 2019 hii ambayo umedropisha juzi kati tu. Umeona? Sasa katika mistari yako yote ya nyimbo zote kuna usemi wote au slogan yote ambayo imewahi kutumika labda kwa vitabu au kama kauli mbiu ya kitu fulani?
Iliwahi kutokea kwenye wimbo wa Nilipe Nisepe.
Yeah, sure.
Lakini pia wimbo wa Masogange kuna wadada ambao wana nani wakawa wanajiita hivyo. Kwa hiyo yeah.
Noma sana.
Yeah, man.
Pia mbali na BELLE9 ambaye tunamtambua kimuziki, nyuma pazia kuhusiana na maisha yake yakoje?
BELLE9 ni mtu ambaye yuko social, yuko humble.
Yeah, sure.
Yeah, ni mtu ambaye anapenda kusikiliza.
Yeah, sure.
Yaani ni mtu kama watu wengine, lakini kitu tofauti kwangu ni kwamba labda mimi tu ni msanii, lakini mimi ni mtu ambaye niko kawaida kabisa. Yeah.
So Belle, baada ya track ya For You ambayo umedropisha kipindi hichi hapa cha mwaka 2019, sasa tutegemee track ipi tena kwa mwaka huu tena?
Of course project zipo kama hivyo, unaona kuna video tumeshoot. Kwa hiyo ni project ambazo natarajia kuzirelease na kwenye store pia ngoma zipo za kutosha, nafanya records kila siku. Mimi ni msanii ambaye napenda sana kurekodi. Yeah, kwa hiyo project zinaendelea.
BELLE9, nikurudishe nyuma.
Masogange, marehemu Masogange alikuwa ni nani kwako?
Alikuwa kama mtu ambaye anafanya naye kazi, lakini pia alikuwa rafiki. Yeah.
Sasa huo urafiki wenu ulikuwaje eh? Kwa sababu sisi tunatambua kuna urafiki wa aina nyingi mzee.
Sure. Alikuwa rafiki kwa sababu wakati tunafanya kazi mimi sikuwa nafahamiana naye. Aliniconnect manager wa AY wa zamani alikuwa anaitwa Arthur, ambaye pia alikuwa DJ wake. Kama uliona kwenye kuna show fulani ya Big Brother Africa, Arthur ndo alikuwa DJ pale. Ya, kwa hiyo yule ndo aliniconnect naye. Sasa kama unavyojua mnapokuwa mnafanya kazi lazima mtengeneze bond kwanza. Kwa hiyo ile wakati ambao tunamtafuta na kwenda mpaka anapoishi, namwambia tuna ratiba hii 1 2 3, ya sababu video ilikuwa imepangwa lakini ratiba zikawa zinabadilika za Adam Juma. Kwa hiyo wakati tunatembeleana ndo tukajikuta tunakuwa karibu, uko wapi na nini zile hivyo, ili kazi iwe rahisi. Kwa hiyo baada ya hapo tukafanya kazi, wimbo ulivyotoka ukawa mkubwa, na nashukuru Mungu ulianza audio lakini video ilivyokuja kukawa na impact zaidi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nadhani ile ule wimbo kila mtu sasa ukamfungulia milango yake, tukawa tunawasiliana tu kawaida zile na nini, lakini hatukuwa tunaonana sana. Yes, kwa hiyo nashukuru alikuwa amefanikiwa sana kupitia wimbo wangu, aliweza kutambulika mpaka jina lake watu wakalisahau, naweza sema. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo aliyapata kupitia wimbo wangu. Yeah, hivyo. So alikuwa ni mtu ambaye ile passion yake ndio ilileta hivyo vitu vyote, sababu tulifanya kama biashara, lakini baadaye ikaleta impact zaidi ya biashara. Yep.
Ile track ya Masogange labda ulikuwa umemdedicatea yeye au ulikuwa unafikisha ujumbe kwa jamii iliyokusudiwa?
Kwa kipindi kile kiukweli hata ukiniangalia umri wangu kusema namdedicate nani rafiki yangu. Kwanza ndo nilikuwa natoka mtaani, ulikuwa wimbo wangu wa pili unajua. Kwa hiyo zilikuwa tu ni idea, kwa sababu mimi ni shabiki wa muziki na ufuatilia. Hata hiyo Masogange ni lugha ya Kiganda, so by the time Waganda ndo walikuwa wame take off kwa ile muziki kusikiliza, nikagundua Masogange maana yake macho yangu. Yeah, kwa hiyo ilikuwa tu ni idea ya wimbo wa kudedicate kwa watu ambao labda wako mbali na wapenzi wao. Ila hakuna mtu ambaye nilikuwa namwimbia. Afu huwezi amini, kipindi nakuaga single ndo kipindi ambacho naandikaga nyimbo za mapenzi yani ambazo nzuri sana. Yeah, kwa hiyo by the time sikuwa hata kwenye mahusiano, lakini niliweza kuchora vile, kwa hiyo ilitokea tu blessing. Yeah.
Sasa hii Masogange sijaelewa, Masogange ni jina lake au labda ni jina la ngoma ndio maana watu wakaamua kumuita Masogange?
Masogange of course ulikuwa ndo wimbo unavyoitwa. Yeah. Kwa sababu chorus ilikuwa uko mbali na Masogange njoo tulize mtima wange. Kwa hiyo Masogange ilikuwa kama ni title ambayo, kwa sababu zamani pia ilikuwa hata title ya wimbo inakufanya uwe na hamu ya kusikiliza. Kwa hiyo nikasema Masogange ni Kiganda, mtu akisikia atataka kujua maana yake nini. Kwa hiyo itaupa wimbo mileage zaidi ya kusikiliza, zaidi ya kuenjoy lyrics na nini, kunakuwa na kitu kingine tofauti cha kuizungumzia. Kwa hiyo Masogange ni maana yake ni macho yangu. Na ndio jina la wimbo. Ila sasa impact baadaye ikaja kwa sababu yeye ndio video vixen ya kwenye huo wimbo, Agnes Masogange yeo. Kwa hiyo ikawa hivyo. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako mzee. And I hope umeenjoy kinoma noma, na huyu hapa ni BELLE9 BELLE9 Mr for You. Au sea, I hope umeenjoy sana. Na big shout sana ziweze kwenda kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu at Live Africa Media. My name is Man himself Wayne DMA, and inshallah zangu zote ziweze kwenda kwa Brotherhood nyuma camera, Director Ulaka pamoja na Director Kevi kwa kuendelea kukamilisha mpango mzima wa interview kubwa kuliko. Au sea, naitwa Man himself Wayne DMA. Switch.